Wamama analia na kushaga meno vosti hapo, but kuna kitu moja before nianze jo mnafanya nisahau. Mwanzo mademu wenye wanatembeanga wakirusha mkono hivi tao.
Rada yenyu ni gani?
Mwanzo jua lazima tujiintroduce, lakini hiyo ningeisahau.
We, hutaki watu wajiintroduce.
Juu leo mwingine jo alinipiga juu.
Kwani aliswing akakusalimia?
Alinigoti. Hadi shughuli yangu iko like rada. Ni hata siko kwa hiyo ngori. Wacha tuanze show. Steve Vosti wa mama analia na kushaga meno.
Drew.
Charles hapa.
Okay, Drew.
Simkandani basi.
Ni kama producer wako ametuambia sequence venye tutafollow.
Bana.
But anyway, mmetujua.
Sawa, tuendeni.
Kabisa.
Sasa
Posa. Mlami jo hujajiintroduce.
Na mlami
ojaongea bana.
Bana.
behind the scene.
Karibu jo man, karibu jo.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Mungu na vayo kijana amepiga luku.
Bana.
Wallahi.
Alafu ako behind the scenes afanyi justice.
Show ni black and white. Sahii hakuna watu wanashindana hapa look.
Hiyo ndo fiti.
Wala bila hawezi ona hii.
Wacha ni hata umenikumbusha.
Black and white.
Unakumbuka ile show ya kwanza, comeback show? Ile luku ya ati unakunjaga trao happy socks ionekane imematch na sweta.
Ionekane.
Unakumbuka mjamaa alikuja amevaa hivyo venye alitusifia ati nakaa?
Alichapa nje mbaya.
I think ni hiyo siku editor yako amevaa socks.
If you want to talk to me, talk to me directly.
Akaniambia ati kwanza leo na watandika luku nini, kwanza nina
Don't go through the corners.
Wala bila
sweta ingine kwanza ina match na socks. Alafu show ikaekwa black and white.
mulinifanyia. Na ati alafu in unison mkakubali.
Noma sana.
Nilikuwa nasikia Johnny wakali. Nilitoa njwanga nikagonga kwa nini hivi bro. Yaani kwa pia madicks nyinyi. Iza
Wewe
Hebu tulia.
jo tuendelee bana.
Ulikuwa unasemaje master?
Ulikuwa semaje master? Dickhead.
hata si kitambo. Saa tu venye mmeingia kuna call nilikuwa nabonga nayo. Alafu after call akaniuliza, are you okay, are you happy? Alafu by mistake akakata. Akanipigia tena akaniambia sorry. Mpaka nikajiuliza, was that for me? Akapiga tena akaniuliza, hi, are you happy? Pole nilikata, are you happy? Nikamwambia yes.
Mbona ulimdanganya?
Sikiza.
Okay.
That question itself. Karibu nimwambie nimeingia box. We mara ya mwisho uliulizwa kujuliwa hali hiyo design ni gani?
Mzee, usiniulize hivyo.
Wewe nimeongea asubuhi nilikupigia.
Siwe ukiniuliza hivyo jo
Oh.
Ulimuuliza?
ni bana, siwe yani mimi sichukui in your context. Nachukua in a context of female context. Hata mamangu hajaniuliza mama, manzi. Lakini mimi kusema tu kweli, kusema kweli ukweli, mimi na mdem loving, unaona?
Yeah. Yeah.
At least yeye uniambia.
Yeah.
Yeye uniambia, to be very honest, ananiulizanga yeye. Kwanza akionanga jo ananiuliza, mi saa zingine mi worry umedishi. But at the same time, to be very honest, kuna vitu saa zingine yeye usahau.
Yeah, yeah.
Bana juu unajua mi ni baby boy, anasahau kuniambia I love you.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Bana, juu mnaweza nikishamwambia vitu tamu, anasahau kuniambia I love you. So haya, please.
You know how to feel feelings zako.
Jo. Aha.
Noma.
Ushaambiwa jo.
Hey, yo, I think nimeona tu kwa movie tu msee akiulizwa.
Kwanza wewe venye jo uko single nini? Unajiulizanga kwa kioo umekula.
Unajiangalia unajua kama umedish.
Uko sawa baba?
The last time jo uliambiwa ka uko vipi, uko sawa?
Lakini kujuliwa tu early. Okay, hiyo ni in a female perspective, right? But mabeste tu, I think not so long ago, but hiyo ni after a very long time.
Holistically.
A very long time of, yani mpaka una assume hivyo ndo life tu iko, yani don't expect too much from other people as in ulizwa ni because ina take long mpaka yani unachiki.
Bana.
We Mlami uliulizwa lini
Mpaka unasahau.
Unasahau jo.
mara ya mwisho?
Before hata nijibu hiyo swali, na I think unaweza kumbuka siku fulani tukienda home nikakwambia kuhusu a few of my friends wenye nimeanza kufikiria kama ni mabeste, kwa sababu kila time akinipigia huwaga si ati kwa sababu ati amenihata ama anataka kujua niko aje, but kuna ngori anataka nimsortie juu hayuko area. Kitu ilikuwa imeanza kunikatia kiasi, naangalia naona hakuna like hakunanga msee mwenye anakupigianga kukujulia. Inakuwa ni aje uko fiti eh? Uko poa kabisa. Sasa nilikuwa nataka like hakunanga msee mwenye huwaga genuine ati amekupigia kukujulia hali, na mi nikaanza like kuna like naweza text tu msee out of nowhere ama naweza pigia tu msee kujua kama anaendelea fiti, but inakuja na very saa ingine nataka kuuliza msee hivyo nikijuanga niko na dhao, juu akiniambia yuko fiti nimpige punch tu atulie.
Bana.
We Mlami ashaikuuliza?
By the Mlami leo alinipigia asubuhi. Hadi nikamuuliza rada.
Akakuuliza? Aya, we alikuuliza?
Nikamwambia
Azi.
Zi.
Hadi kidogo jo ni buy nini?
Kwani mi na Charlie si mabeste zako?
Sasa wewe nakuuliza, wewe unaniambiaga before nikuulize bana. Siko poa bro.
Yani hata hujauliza.
Uko aje?
Alafu we kuenda huko si Monday.
Najua, acha nikuambie ni ukweli na agree Kenya anasema.
Monday.
Eh.
Umse aliniuliza on Monday. Monday nilikuwa nimevurugika. Monday aliniuliza. It's good, it's good, thanks.
Yeah man.
Si wasi wengi uliza. Alafu kitu imeniworry na hiyo swali yote, venye ilini get off guard, na pia venye nimesikia mkisema, na pia venye tulikuwa tumeidiscuss before tuanze kushoot,
Yeah.
Yo.
Okay.
inakaa ni kama a surprise kuulizwa such a thing, mpaka uexpect venye kujua unafaa kujibu.
Yeah.
Like unashikwa go off guard na swali kaa hiyo. Hatujazoea.
Yeah.
Yeah.
Actually in the same context ya mi najiongelea birthday gifts, unacheki? Si nose tumegrow, tumelelewa, yani birthday na kamingi ka imepi mpaka sasa in the context, same context tunaongelea kujuliwa hali.
Imepita.
Unaona tu sasa acha ujizoeshe vitu zingine in life, usichukulie priority sana because yani hivyo ndo umeingia kwa hii life, hivyo ndo umeingia kwa hii nini na unapata yani that's so yeah, but unajaribu kujiguard in the sense that you don't want it to get in, isikuingia sana juu at the end of the day inaweza kumess up as a guy or as a
That's it.
O ukikosa kuulizwa ama ukikosa kujuliwa hali.
young man
But
in some sense.
Sisemi ati to set expectations ati tunafaa
Yeah.
tofauti.
kuulizwa.
Yeah.
Ni ile design ya kukuwa surprised the fact that unaulizwa
Unaulizwa.
Yeah.
ina sound so odd. Na get Kenya
Yeah.
Hujazoea.
Yeah.
unasema juu mi hata mi msee mpaka saa hii akiniulizaga unataka nini ka birthday gift, mpaka saa hii mi ushindagwa kujibu.
Ujuangi. True, true.
Well, I think ni poa pia wewe ujue zile vitu zenye unataka. Juu mimi sasa by the way, simu niulize, yangu ina come next. Mimi nataka helmet.
We, najua juu umekuwa ukiimba kutoka nini
Exactly. So the same way tunatakaga mademu wetu watuambie kitu wanataka wasi assume.
Uko na bike.
Speak it. Unaona? A closed mouth never gets fed.
Aya.
Unajua?
Exactly.
So before hata sasa tuende hapo, nilikuwa nataka kuulizaje, ukiulizwa uko aje? Unataka kusema kila kitu. Like as men, as a man, unataka kusema unafeel aje, and then compartment zako zinakaaje? Kuna for example kaa saa hii, Vosti mi ukiniuliza niko aje, mara mob nakwambianga niko chini, niko udu kiganji, kwa sababu wewe ndo msi unanitoleaga form za ga.
By the way. Za ganji.
Haya, Drew akiniuliza niko aje, nataka nimwambie zile vitu zenye nazibeba na uzito sana, hali my emotion, una get like juu ananijua longa na anajua vitu nimekuwa nikipitia na vitu zenye anajua zimenivuruga mbaya. So nikijua kitu yenye ishainivuruga, nataka nimwambie mapema, nimwambie niaje, by the way, kitu fulani nikai nimeweza kurudi. Una get? Tuna expect mtu mwenye anatuuliza tumwambie kila kitu, ama kuna vile umeset huyu akiniulizaga kaa niko poa, namwambia siko poa kiganji juu huwaga client wangu nitoleaga form. Like na hiyo swali nafaa nijibu aje?
Unajua msee the moment anakuuliza kama uko fiti, hakuulizi kama the moment mimi nitakuuliza kama uko fiti, sikuulizi kama ni ganji uko nao ama hauna. Nataka kujua your mental state. Unaona? Nataka kujua bro, mama anakukatia kwani unataka advice, unataka kama ni do, pia do hutusumbua kichwa sana sana. Chali akikuuliza kama uko fiti ni very rare akuwa anakuuliza ni do, anatry kukuuliza mental health yako iko aje. Una get? Juu nikikuuliza uko fiti, sina tu pesa ya kudish out nishindie nimekupe, ama kudish out ati nasemanga acha niuze mse kaa uko fiti juu yuko nimpe do. Mostly inakuwaga nini aje bro uko fiti, ndo uniambie manze siko fiti manze, mama ananisumbua kijani man, ama mamangu mzazi jo cha yuko sawa, ama budangu cha yuko sawa, ama bro wangu ama sister yangu, unaona?
Mzai.
Ndo tukae chini tuweze ku brainstorm, nikwambie zi unaweza solve hii maneno.
Yeah. Yeah.
Na ikiingia do itaingia kama hiyo conversation, sister yangu jo ashapewa ball, unamwambia aje na nani na mse mwingine jo, na mse ametoka hiyo mimba.
Yeah.
So ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nasema manze tuangalie vile tunaweza mchangia jo karibu kudeliver na sina kitu. So hapo ndo do ina come through. Lakini at the same time kwa hii conversation yenye tunabonga, let's be very realistic. Hakuna mtu mwenye anaweza kuuliza kama uko poa na usikie heart yako ikiwa contented Kama mama wako wako. Unacheki? Na mama yako hata akikuuliza, "Kijana wangu uko sawa?" Hiyo inakuwaga so normal juu utamwambia ameishi kukuuliza.
Ameishi kukuuliza.
Wewe unataka mdemu wako juu mimi hata kigamba akiniuliza kama niko sawa. Of course ndakuwa zile niko sawa. Niko poa, niko
Yeah.
Yeah.
fiti bro. Lakini mama wangu akiniuliza, aniambie, "Babe, unaendeleaje?"
But
Bro, una meltingi tu roho.
bana
Walai.
Unakuwaga zile za babe, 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 jo niko na tuberculosis.
hiki kinanitenda. But nikuulize.
Charlie relate.
Unaza
Charlie relate, anaangalia tu kikombe yake ya kofi.
But kwa nini? Kwani chali uliachwa?
huu buda alikupea false information, sisikize huyu msee.
Oh.
Ah, zi, acha nikwambie, Umse anajua. So tukiongelelea mental health, machali wengi wanataka kukua.
Eh.
Unajua wanataka waambiwe na mse special kwa hati yao.
Yeah. Yeah.
Na huyu mse special ni huyu mdem fulani mwenye mko na yeye. But sasa hao ndo hatuambiangi.
Yeah. Watu ulizi.
Unaona?
Atuulize.
Hawatuulizangi.
Haya, swali. Lazima ungoje ulizwe. For example, hata in both cases.
Before tujibu hiyo, tunaweza jibu hiyo ya kwanza venye umeuliza. Hiyo story ya ati kama kuna msee akikuuliza unamwambiaga kila kitu. I think sijui kama ushaikuwa na msee unabonga naye akakuuliza kitu ukamjibu tu ile general, alafu ukajiuliza enyewe kusema ukweli siko poa, but nimejibu tu niko poa for the sake of it. Ushaikuwa na such a scenario?
Yeah, mob. Na I think
All of the time actually.
Mara moja.
Hiyo ndio inakuwa the common, yes.
hiyo ndio all the time, hiyo ndio the most common. Kwa sababu hata nakumbuka time fulani ulisema maybe hata hiyo si business yake kujua kaa.
Haya.
Uko poa ama uko?
Like wacha nimwambie for formalities. Na tukakuongelelea wale wasi wenye wanakugoteaga ni aje uko poa?
Exactly. Hata ndo nilikuwa naenda hapo. I was going there kwa sababu pia unasema hiyo swali umeenda kuuliza ya pili, mtu ngojea aulizwe. Kuna wase ukuuliza for the sake of kukuuliza kwa sababu ishakuwa in
Ni automated.
Ni norm sasa.
automated how they speak.
Yeah.
Hata tunawaitaga maboy hata hao wote wabizo watao waga the same.
Town, watu wa town.
Ni aje buda?
Buda uko fiti, familia, hali siku mingi
Uko fiti? Uko fiti?
Mother, job, kona bike, umebuy gari.
bana umpotea. Hivyo like familia nini nini nini. So kuna hiyo aspect ya kungojea kuulizwa pia i make sense, kwa sababu kuna wale wanaulizaga kama formality.
Yeah.
Yeah.
Mi naona hiyo compartmentalize ina make sense kwa sababu wewe ndo unajua the kind of friendship and the kind of relationship you have. Mi hata ile kitu nimeanza kutry kunormalize kuambia watu mapema, at this time siko fiti, hatuwezi bongea hii kitu, chill till at such a point if you're close enough to my circle. Na kama hiyo conversation naweza avoid entirely, I won't speak about it, kwa sababu nimelearn pia it's so unfortunate. I think one of the reasons wanaume hunyamaza, it's so unfortunate wasee hukuwaga wana gauge themselves based off you. So the minute ameona
Best of your troubles.
hauko fiti, inamcushion in the sense that kama nani pia yuko fiti,
Heri mimi.
Life iko hivyo.
heri mimi.
Heri mimi.
Unagejingi unaangalia bana.
Una gauge, wewe inakuwa ni kujigauge bana.
Unaangalia kajo mse uko like
So haikui genuine. Ama unapata hata I think nani Jeff ashaisema hiyo story hapa.
True.
Unapata demu umemwambia, alafu baadaye ile time imejamishana hizo vitu umemwambia ndo ana use against you.
Anaitumia.
True.
So I guess pia kuna hiyo sijui inakwaga hard
Hata ni
True.
tu ku open up kama mwanaume.
Yeah, so I think there's a way sana sana kwa, let's take the female perspective, mama wako amekuuliza. Kama umekuwa na hiyo scenario ushaisema before, hata si lazima kuuliza umeisema, alafu reaction yake humatter sana, like ushasema, what comes next? Does she try as much as possible to kupunguza hii bada ni? So ukiona haimatch up ama it doesn't satisfy you, inakuwa ni tricky sana kwako. Hata next time akikuuliza, most of us huwa tuna filter nini sana, tuna filter hizo ma nitwaje, hizo mashida tuko nazo, utasema yote ama maybe utaibrush off, unaelewa?
Unajua kwa nini nacheka? Hizo I mean, venye amesema mama wako anaweza kuambia and then kitu next. Juu si niliwaambia ule boys wangu mamake alikuwa chizi akatoa nguo akikimbia ucha, akaambia mamake, akaambia demu yake
Jo.
Alafu
mama ni msiko cha ametoa nguo akaanza kue. Kijana ameenda bukla, ameanza kudansa, amejibamba nini, ametoa tisho.
Demu yake akamwambia ushaanza kuchizika mama yako.
Bana.
Bana.
Unaona hizo rada.
Hiyo ni noma.
Jo.
Hizo rada sasa huwezi ambiana.
Exactly. Na sasa pia inafanyaga una hold in hizi vitu kwa sababu sasa for example, najua kuna msee alisema hii story iko very common huko nje. Ukigongewa. Unajua kuna wase unaweza ogopa hata kuambia, unajua.
Kila mtu ati una watu.
Wewe huwezi ambia mtu.
Utaambia nani bro?
Hiyo una date nani, brother?
Of course kuna close, a very close clique. Like hata I think ni wase watatu ama wanne ni.
Hiyo wanne ni wengi.
Hata wanne ni wengi.
Unaona, kwa sababu
Ama hata jo umpige tu kumbu made.
kuna jamaa anaitangwaje, kuna huyu jamaa fulani upelekaga dogi zake hapa nje, unamjua? Anaitagwaje?
Itakuja katikati ya show.
Wacha tumwite Kinyanjui.
Hapana, hapana.
Oh.
Hata ni juzi alikuwa anasema hizo ndio story podcast zinaongelea, radio zinaongelea nini na nini. But unajua kuna kitu yenye Shiv, like kuna, yani kuna kitu hutaki kusema
Shiv.
Bro.
kabisa, unajua? Na hata mama sasa for example, unajua kama sasa for example ushaikuwa na performance anxiety. Unajua huwezi ambia mama wa saa hii.
Utaanzaje? Umwambie jo siku ingine njonga ikusimama.
Unajua? Juu. So hata kwa usha, unaona?
Kesi. Bana.
Unaona like kuna vitu fulani huwezi sema mama, hutaki mama ajue kwa sababu siku moja kwa argument zita arise.
Lakini unajua acha nikwambie ina depend. No wonder unaambiwanga date people who truly love you. Kwa nini ama like you? Wacha nikushow kitu moja. Unaona mama wako mwenye mmezamana for the longest time hadi mnanuka pamoja.
Mpaka
Mnafanana.
Mpaka
mnafanana.
Mnanuka same mpaka
mnafanana.
Mnafanana.
mnafanana. Hata kwa na performance anxiety hawezi zua, anakwambia guy, anaenda na kutengeneza kandizi hapo.
Unamwambia sasa nayo.
Anakwambia beba ina noma, kesho iko kesho. Na kesho ana make sure jo ili
Zi, wewe
Huyu jamaa anaongea from
Lakini
unatoka hapo.
experience.
juu zi wacha nikwambie,
Buda sikia.
Akani experience sema tu.
Wewe
kama ushaidunda dem moja for 14 years bro, hizo ni vitu common.
Buda
Kuna time jo unaendaga jo
Walai.
utatengeza jo ndizi hapo unakunywa toke anaenda kupewa saa ndizi. Hakuja.
hawezi kuwa ndizi. Wewe unajua ni mama, wewe ni mama anajuaga njonga, hata anajuaga njonga yako ikiwa imelala inakaaje, anajua jo, anaiona tu, anajua baby unasikia baridi juu njonga iko.
Hata anaisikiaga.
Unaona? Like huyu hata ujitishi, hata ikikuwa
Haionyeshi.
Mpaka anajua venye inakaa ukiwa na stress.
kadogo aje. Of course anajua jo, leo imeangalia right, hii ni stress.
Huyo ako na stress.
Leo imeangalia left, hii kisononor. So hata anajua mapimpo zikitokea kwa juu hadi anakwambia baby pimple si ya kutoboa.
Kwa njoanga.
Hii ni ya kutoboa. Unaona wanajua.
Hata nifinye.
Hii haikukuwa hapa.
Lakini tuseme ati nini?
Bosi ume experiment mambo mingi mzee.
Wacha zi
Umenotice hakuna episode upita kwa mse ajiongelea pimple kwa njwanga.
Hana.
Kwani unakaaje bro?
achana huko dickhead, cheki mzee.
Wana mashida gani hizo?
Nikiko nakulaga mayai.
Sasa na venye ngoja, na sasa venye
Wacha ujinga.
Zi.
ni USAID imetoka Kenya.
Nyamaza nyamazisha, cheki mzee.
Si no.
Hawezi laumu mayai hiyo design buda.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Sasa useme kwa wale wase wenye huendaga nje hizi. Okay? So umeenda pale na ni mdemu, alafu najua kuna kuwaga na ka age bracket fulani wanajuanga jodi yako lazima ikae ya mse wa porn. Najua jua wao wanakuwaga wame associate njuanga na fulani. Unaona? So pornstar akimuok hivyo.
Nanikumbusha niwaambie joke ingine juu ya story.
Sawa. Pornstar akimuok. Alafu kidogo ndio ya performance zake itokee.
Bana.
Huo mdem sasa anaendaga Kameme. Kayo kamoige Kameme FM.
Bana.
Manze anaroroa.
Adhuri.
Unaona? So lazima ukae rada.
Kweli.
So lazima naona unaambiwa juu usitole tu kila mtu nguo. Lazima utole mtu mwenye ni machua kwa kichwa na ni mama.
Swali ni moja Vosti. Unfortunately marriage you break hata in the kama wase wameishi 26 years nini nini.
True.
Unajua hata juzi nilikuwa naambia best yangu namwambia, sasa wewe mahali tumefika, mimi siwezi taka kukosana na wewe, you know too much. Unajua?
Bana juu.
We you know too much kwa sababu maongori zikitokea wewe ndio unaambianga, unaona?
Bana.
Na sikulipi. Unajua therapist unamlipa ile ujaribu uambie watu. Unaona? Hiyo series itajatoka tu kwa sababu ni ngumu sana watu wachoreane after hiyo na kukosema scaffolds. Hizo masiri bado zitatokea na huo kwanza umemzama, juu msee umezama 26 years, amebakisha 2 years aingie menopause, unaona?
True, kwa zina bana. Bana.
So si ati atajibamba tu siku mbili tatu hivi alafu hiyo story ikatike.
Anasema zangu nasema zake.
Oh.
Jo, jo.
Una counter attack hapo.
Jo, kwa unakumbuka.
Sawa basi Katt Williams hiza jo.
Lakini unajua of course wacha nikwambie, unajua kitu moja yenye wasee wanakata ku understand ni ukidate msee mwenye ni matured, okay? Hata mkikatiana anaweza sema vitu, lakini kuna vitu zenye anaweza jilimit kusema. I don't know.
Of course.
Okay, mademu wanakuwaga na emotions ngori, lakini si ndio?
That's true. That's true. Ukipata tu msee mzima.
Kuna vitu jo, shida sana una date mde mwenye bado maybe hajabalea.
Ama maybe umjui fiti.
Lakini si tunawaonanga kwa social media bana wakipeana.
True, by the way, mother wa big jo.
Wakianikana.
Watu wanapeanana huko manzi mpaka uko like hey.
Yo,
Ama maybe una date msee ujui. Wewe unadhani mmekaa 10 years unajua msee. Kuna vitu zingine hata ujui bado.
Ka bibi ya Olelenku jo, hizo miaka zote jo, ule alikuwa anaitwa nani ule mdau mwenye alikuwa mzee, ule wife wake akamwambia, wewe hata unaniambia ni hata watu si wako.
Ole Ntimama.
Ole ntima watu wa big man.
Ntimama nini? Hiyo ni ngori, hiyo inaweza.
No majo.
Sijaelewa mbona ina get to such a point ama to such an extent ya inakuwa ni kaa competition.
Okay.
Nani ata make more jokes out of the situation akae ni kama ame rise above it. Like nani ana tunatakaga kuwin inaitwaje breakup by
Kwanza na hii time ya social media bana.
Embarrassing.
Embarrassing that.
kuonyesha sisi embarrassment juu ati tunaonyesha we are above the situation.
Bana.
Sijaelewa how that came to be as na ikakuwa normalized.
I think ni shallow sana. I think ni shallow sana na pia inaonyesha the type of person wewe ni nani. Unajua unaweza dhani hiyo hype itakujenga tu for a few weeks utrend, lakini at the end of the day wase pia wanajua the type of person you are.
Lakini tusidigress sana. Tulikuwa tunaongelelea kwanza kuulizwa unaendeleaje. Okay, so leo
Bana, mtaki niwape joke yangu?
hebu sema joke yako fulani.
Hebu tupe joke yako.
Wala msipocheka itakuwa ni ngori.
Wala bila enda gidi hapa Ghost Mulee utasikia.
Walai tutacheka, tutacheka.
Oh, sasa unaona vile sahii unatumia nanga na mama ma reels ni nini?
Gidi ameduni.
So kuna huyu jamaa alikuwa anasema ati mama anatumiaga ma reels mingi na hizi ma reels zote nisipozipitia na nisipozireactia inakuwa ni ngori mtaa. Lakini sasa hizi ma reels zote ni za vitu ma boyfriend wanafanyia ma girlfriend zao zenye mimi sifanyangi. Unaona?
Hiyo ni communication.
So mi sijui ni react aje. Ati akasema sasa mimi mumtumia mapon ndo na vitu wasichana wanafanyia watu wengine.
Ma style.
Jo, hata yeye alan, yeah man.
Hiyo ni indirect communication anampitishia.
Unajua ba.
Yeah man, ulikuwa unasemaje man?
So nilikuwa nasema leo nili have conversation na wazee fulani hapo hivyo asubuhi. Na wazee, kulikuwa na mzee wa 60 years, kulikuwa na mzee wa around 55, na kulikuwa na mzee wa au sawa walikuwa almost nini age same, so tunaongelea 50s hapo. Na wazee niliwauliza the same question tunabongea hapa sahi, nikauliza the last time mzae uliulizwa unaendeleaje? I think hata tutacheza hiyo clip. Ni siku gani mtu aliwahi kukuuliza akakuuliza, Kinyanjui unaendeleaje? Uko aje? Hata kama ni bibi yako, brother yako, mzazi kama yuko. Ni siku gani uliulizwa kama uko sawa, like mentally, kiakili?
Ni kama miaka 10 imeisha.
Miaka 10.
Mm.
Na uso una hakuna mtu mwenye hizi miaka zote umekaa tu akakuuliza.
Hakuna.
Na unasikiaje wewe mwenyewe saa zingine? Unasikianga kama umejaza vitu kwa kichwa, kwa mgongo.
Eh,
Like unasikia kama uko na a lot of baggage.
si ndio? Kabisa kama wanaume unajua wanapitia mambo mengi. Ukifika kwa nyumba hata baada bibi akukaribishe na njia ya amani, akuulize umeshindaje, unajua hiyo inaletanga morali. Bibi akikuuliza umeshindaje, umeinteract aje na watu leo, inakuweka morali. Baada mwanaume akiingia kwa nyumba, baada aulizwe hata umeshindaje, bibi anaanza na mashida.
Yeah. Na kwenda
Hakuna hii, school fees hakuna, unga inaisha, mafuta inaisha, kelele.
kelele. Na sasa ulikuwa ushatoa pesa maybe ya rent, ushalipa, ulimpea ka pesa ka biashara ikaanguka siku fulani.
Ulishatoa eh.
Ni noma.
Pengine hata unajipata kuna wakati ingine hata anakuambia kwa uko na shida fulani. Unaingia kwa mfuko unampatia pesa. Baada ya dakika kidogo anasahau.
Anaanza kukuambia
Anakuambia hakuna hii.
Na ni kelele.
Ukimwambia si ile nilikuwa nayo si nilikupatia. Anasema hapana, ukipeana Na unajua wana disappoint, wanaume wanadisappointiwa sana. Anakwambia ulipeana aje ukijua huna pesa ingine.
Na ukikosa tena kumpea pesa ni shida.
Ni kelele, ni kelele, kunakuwa shida. So wanaume wanapitia mambo magumu sana.
Ehe, tuna
Sana sana saa hii generation iko saa hii.
naelewa.
Alafu wanawake tena wamekuwa empowered. Vile wamekuwa empowered, unajua mwanamke anakuwa na pesa mingi. Sasa na kiburi inaingia hata kwa nyumba, mtaani inaingia.
Kiburi.
Ukiingia kwa society nayo huku mtaa, baada wanaume washikiliane, mwanaume hata mwenzako akuja akuulize maisha imekuwaje, unaendeleaje kwako, unakuta hakuna mtu anakujali. Ndio unaona wanaume wengi ndio wanafika mahali hata unasikia ndio wanajinyonga zaidi, wanafanya mambo mingi.
Unajinyonga. Noma, noma, acha ni pause. Okay? And then what those guys told me ilini freak out kabisa. Nikasema, is this the life that maybe I will live with my woman? Maybe sahii tuko ile lovey-dovey because tujafika maybe age yenye sasa mdemu. Unajua, alafu unajuanga inafikaga age fulani mdemu anakwambia, wewe ni nini unataka kuanza kusema I love you, I love you, kwani wewe ni mtoto mdogo? Unajua kuna kuwaga na age fulani mamokoro ufikaga anaanzaga hizo.
Yeah.
Juu mi ilifikaga the last time nilionanga mzee amehug madhe, alimhug na nyuma, unajua ile design, alafu akaishia teke.
Na ulisema alikuwa na hug nani?
Eh?
Ulisema stima zilipotea, alikuwa anaenda kuhug.
Alikuwa na hug.
Hiyo ilikuwa ingine.
Alikuwa anaenda kuhug mboch.
Hiyo ilikuwa ingine. Na kwanza mkoro alizua. Msibonge hiyo story. Inatonesha kidonda.
Sawa.
Lakini huyo mboche nitamsaka. Mkanda.
Pia umhug.
Ni mahagi vyake. Miwango yo. Sasa. Sasa huyu mzae wa 60 years. Nikawauliza hadi wakaniambia, nikamwambia Josi uko na show, si mkamjo mbonge hii kitu. Wakasema zi nyinyi ndo mkam. Na maybe siku moja tutaenda tuwa shoot. Wazee walisema hao, kuna huo mmoja alisema yeye amekaa 40 years hajaiulizwa na mtu kama ako poa. Salamu kawaida sawa.
Miaka 40.
40 years.
Miaka 40 ni before any of us was born hapa.
Yes. Manze, na huo mwingine 20 years.
Sipokuwa Charlie.
Iza Charlie, iza Charlie. Sikuwa nimekucheki iza.
Na huo mwingine kwani hutaki ngozi juu hauna wrinkles?
Buda.
Na mwingine 20 years hajaiambiwa kama ako fiti. Alikuwa anasema yeye akiingia kwa nyumba inakuwa ni kuulizwa, kuambiwa hakuna sukari, hakuna unga, hakuna nini. Hakuna ile siku ameambiwa leo job imekuaje, imekuwa poa. Umse aligo tena akaniambia yeye hata akipea wife wake do ati amsaidie kulipa rentiko, huyo wife ushindiaga akimwambia na ukumbuke ile pesa yangu unipe. So anamuulizanga kwani wewe uishi nje ama unaishi kwa hii nyumba? Juu si unaishi kwa hii nyumba kama mimi tu.
Bana.
Si hiyo pesa imelipa nyumba yenye unaishi.
Yeah.
Kwani?
Yeah.
Na at the moment anasemanga hivyo inakuwaga ni kesi. Inaweza kafani, lakini unajua pia sisi tunaenda hiyo route. Kwanza sisi yetu itakuwa worse. Kwa sababu sasa mademo anasema jo, be a man and man up to pay bills.
50-50. Hakuna mambo ya 50-50. Provide.
So kuna statement huo mguys alisema, nikaiandika mzee. Mzee alisema, as a man you need to know that women don't care about your struggles. To them everything in your life needs to flow smoothly, so their life can be easier. So nimeisema, niliandika na kizungu juu alisema na Kiswahili, lakini alikuwa venye alisema ilistick kwa kichwa.
Alisema na Kiswahili.
Akasema if any inconvenience happens in your life, you suddenly turn into bad energy in theirs. Wewe kazi yako ni convenience, lazima ukuwe nayo.
Brief or slow.
Lazima brief or slow, lazima ukuwe nayo. Usipokuwa nayo unaturn kukua inconvenience in their lives. So wewe ndo una nini their lifestyle. Now to be very serious, that is a very sad state. Kwa sababu huyu mtu anakuongoja ni wewe. Na it's very dangerous. Ile siku utadedi, lakini ataruka kwingine. Unaona?
Kweli.
So in short, tunaishi na maliches. Juu mse wewe ni host.
That's a way to look at it. But I think pia nikikumbuka Some of the teachings, unajua saa ingine unaambiangwa we sikiza, ukatai witi, usikatae wito, kataa witiwalo, si ndio wanasemanga? So for example,
Kuna Mluya ni
like kuna watu wanakuambia mambo time za jandoni ni nini, kuna vitu unaambiwa, unaona, kuna some advice unapewa, we kama mwanaume, unaona, mambo yako si ya kuambia ambia kila mtu, unaona, na we kama mwanaume unafaa uprovide, una get?
tushiriki. Yeah.
Hizo ni vitu si tulikuwa tunaambiwa.
Yeah.
So na pia hizo time zao madem pia walikuwa wanaendanga mahali wanawekwa kando na wanaambiwa, unaona.
Wanaambiwa.
Hata ile time yenye wanafanyanga harusi kuna kuwaga na hiyo time wanaweka kwa kando, wanaambiwa 1 2 1 2, si ukiingia kwa ndoa fanya hivi, una get? It comes to our generation where we have to unlearn a lot of things na kufunza hata generation ina come that mkianza kuishi pamoja nyinyi ni partners, una get?
Yeah.
Ni kama partnership.
True.
Yes, by default mwanaume hata anafeelingi poa akiprovide. Wewe ukikuwa uko na maziwa vosti, ukiwa na maziwa unatoaga tu, una get?
Mbaya, mbaya.
But sasa ukiwa na mama, like anafaa kuelewa vile tu anaambiwa the hard times, the good times, tunafaa tukue pamoja. So it's another way to look at it hivyo, but mi na feel ni vitu wase wanafaa kuunlearn. Na ukiwa na mtu wako kama anakusikizaga, jaribu kumwambia hizi mambo vile wewe unazielewa. Sisi ni partners, unaona. Kuwa na maziwa niokoe, nikirudisha sawa, isipoingia kuna time fulani itajipa, ndakujenga hiyo maziwa tenfold.
Nda.
Na nikumbusha story nilikuwa naona juzi kwa internet, mzai fulani amesema, mi saa hii natafuta mwanaume, nataka buda alikuwa anasema mzungu, of course ilikuwa kitu funny, but nili look further into it.
Mzae.
Akasema ni aje, mi natafuta buda, mi nataka kuoa chali, okay, na sitaki kuoa chali ati kwa sababu mimi ni gay or something, nataka kuoa straight man, okay, tuoane, okay. Wewe unaweza cheat vile unataka, unaweza yani unaweza lala na mtu unataka, mimi naweza lala na mtu nataka, sawa. Keja yetu iko na bedroom mbexi, wewe lala kwa yako, mimi lale kwa yangu. Siku ya anniversary tunaenda tunapiga mabia. Mimi sitaki kuambia unipe mama mambo ya birthday, sitaki kuambia unizalie. Mimi nataka so nataka tu enjoy
Sikuzami. Brotherhood.
brother, pension yako tukule pamoja, mwenye atabaki, insurance tukule pamoja. Unajua ile zile vitu perks zi come na marriage ofisini, ushaambiwa hii insurance yako ina cover huyu. Mimi nataka hiyo ndio relationship nataka. Sijui kama ni juu wase wamechoka na madem ama na manini, but ni sijui kama mna get.
Manze. Hiyo unaonaje hiyo rada ya kumari?
Yeah. Yeah.
Hiyo sijui.
Juu hiyo siku anaweza amua nizame, mimi sidai.
Hiyo sijui.
Wacha tukae tu best.
Hiyo sijui. Lakini juu unajua kuna hiyo part amesema hizo benefits zote zinakuja na marriage.
Na mimi sitaki kuambia siku ya Valentine unifanyie kitu.
Bana.
So hiyo sijui.
Birthday.
Mi ile kitu na hata before tuende that far, hata before tuende ati madem ama mtu wako. Pia sisi kama maboys wenyewe amongst ourselves si ufailiana.
True.
Kama ile episode ya kwanza tu ya comeback, si ndio tulijua story ya Abedi?
Bana jo.
So tumeenda far ati kusema pia ni madem, hata si wenyewe kwa wenyewe hatujulianagi hali. Unapataga normal conversation between guys inakuaga ni aje uko fiti, hata niko na hii project fulani nini, like you don't even, it's rare sana upate mmedive in like on a mental ama emotional side conversation ya well-being, kujuliana hali.
Conversation.
Mnaendaga more into projects, jokes or whatever. But all in all, I think that's how we operate. Sometimes it comes out, but
Yeah. We are.
don't you think tunafaa kunormalize more conversations za kujuliana hali real? Na ni nini uhinda msee kuficha? Mbona si uficha? Mbona si uficha ukweli?
Kwa sababu unajua we are not emotional beings. Kidogo tu. The moment Chali ataniambia ako na ngori fulani, ndajaribu nikamnimsikize, okay? Na mimi ndampea actual reasoning, ni solution ya kusort hiyo maneno. Kama siwezi sort, ndamwambia achana na hiyo shughuli, wacha tufikirie kitu ingine. Sasa ngori inakuanga hivi, the moment unakuaga ushakuwa mtrue kwa Chali na ukamsikiza mambo yake, so anashindia gambe kam kila saa. Aya, kona ingori. And then ndaanza kukwambia, susikie, wacha nikushow.
There you go. Acha nikukate.
Sasa ndaanza kukwambia, ndaanza kusema huyu Chali uko gapeti. Manze utashindia juu uko na mangori 1 million. Hata mimi nazama na zangu, unaona?
Exactly. So acha nikukate. The minute tumereason hivyo. So mimi personally nasemaga heri ni dedi nazo juu najua ni kama na dump on someone.
So hiyo ndio inakuwaga, na hivyo.
Unajua? Yeye pia ako na ngori zake, nampelekea zangu tasaidia na nini.
True.
Na saa zingine inakuaga mi hata na preferga nikikam kubonga na wewe, mi hata ile hata tukienda saidia madem. Kama niko na ngori na nimekaa mtu bonge na wewe, sijakuja nikutafuta solution, nimekaa mku
Kuvent.
Kulet out.
haitakagi ati hiyo ndo kitu watu miss. Kuna hiyo we si problem solver, sijakuja unisolve hiyo issue. Saa zingine a problem shared is a problem half solved.
Share this half solved.
Lakini msee feel obligated, lazima ati juu umeniambia lazima nikuambie,
Lazima nisolve.
Lazima nikwambie inakuwa ni
Sasa inakuwa stress ya mind.
ati lazima nikusolvie, ama lazima nikukaunte na ingine ngori zaidi, nikwambie wewe hata ujui kuna ingine sasa mimi napitia.
Unaona mimi?
I think
Mimi sasa mimi sijui mbona mpaka shida si compete. Kwa nini?
Bana. Kwa sababu
I think another thing yenye tunaangali ina to prevent ku let out ama kusema mashida zetu inakuwa ni perception ya the outside world. Tusidanganyane. Si kila siku tunasemaga I don't care, don't give a fuck about what people think about me. But most of us do give a fuck.
Of course.
Perception, image yako. Alafu unapata ni the last episode ulisema unaweza kuulizaliwa tu kuteseka tu msee. So wewe ndio uone vile utakuwa unateseka kwa hii life, unacheki.
Bana,
Na hiyo unapata it's a key thing that inakutandika kwa life. So uta feel free ku let out to your boys. Akikuuliza every other time wanakushow, unapata that's the major thing. So unapata maybe sometimes you just keep it to yourself. Na hapo ndo nadhani depression inatutandika sana kama boys because aso abongi.
Bana, watu waongei, kuna mangori huku nje bro.
Bana, bana.
Kuna time unaweza fikiria uko na shida, upate simu moja ama mbili hivi, ama upatane na msee kwa aamue kukufungulia reality.
Manze, we are broken, we are broken manze. Na mi nasema jo, kusema tu ukweli, madem wanafaa understand that they are the only people who can cool us down. Juu nikitoka kwa nyumba niko na moto
Moto.
bana, niko na like ni, si, bana, niko na stress, niko na nini. The moment naenda pale hivyo, mama amenipapasa kidogo, nisha mpiga zake mbili za ngware. Unajua hata nusu ya ngori yako isha.
Isha.
Unajua hivyo?
Kweli.
Have solved, eh?
Half solved. Sasa nakwambia
Unajua
Bana, mpaka
inakuwaga ni easy.
kuna best yangu kwa
unasalimianga uchi ukitoka asubuhi.
Stress huisha.
ofisi waambia mtu uko na hasira ni kama kuguzwa matako asubuhi.
Bana jo, si uongo. Juu mimi kusema kweli,
Sitaki kusema ni nani.
Bana, lakini hakuna mtu ashaishika matako akakosa kusmile.
Ataona show.
With consent. With
wacha
With consent, with
consent.
nikwambie, wacha nikushow.
consent.
Ushaika hivi asubuhi, mama akakupiga shughuli ngware, akaenda kuoga.
Oh,
Manze unaanza kucheza kaa paka kwa kitanda. Unafanyaga hivi, una stretch, unasikiaga jo, niko na deni ya kisoo, iko nini, naenda kuilipa leo.
yeah.
Na unaenda unapiga shughuli, unaenda unaoga, unavaa, na wewe ndio uteke.
Hiyo pesa itatoka. Yeah. Yeah.
Msee anakugotanga, buda, fiti.
Yeah.
Lakini the moment umeamka tu hivi, mama ameanza na mambo hapo, ama hata amependuka juu, amevaa jinika kwa kitanda.
Bana.
Bana uko zile,
Sengenge ni ng'ombe.
Sengenge.
amevaa sengenge ni ng'ombe, unaona?
Sengenge ni ng'ombe.
Bana amevaa bra jo, bra ameikaza jo, ameifunga kaa.
Yeah.
Ipigwa na
Manze hadi ameipiga hapo ile cable, manze anapiga tu shock. Manze mdem jo, mdem ni Robocop man.
Kweli.
Unashuka tu hivi, unaendaga unaoga, akili inaanza kupiga manze ile so nitailipa kweli. Wacha nitoke huyo boy. Mimi nitamtoka. Ai, shida yake akitaka shida yake.
Iko nini?
Lakini alafu unajua the moment mshadundana na mama, so unamwambia, babe, by the way, niko na deni fulani inanipiga pressure. Mnaanza hadi kubonga juu the moment ushampiga nyinyi mabeste.
Anakwambia deni, nilikula chama jana, shika.
Shika babe, by the way, unajua pia anasikia fiti.
Ni ngapi?
Unaona? Na alafu saa hizo kwanza una make sure. Jo.
Jo. So after so tukisema kujulia na hali first, ukiwa na mse close na wewe na mse anakujuliaga hali, mse usikiaga fiti, male or female, like Ukikuwaga tu na msee tu kujuliaga hali, unafeelingi safe pia
Acha ujinga. Guy. Ba.
That reminds me. Acha nikukate.
around them. Yeah.
Ni ukweli kenye umesema. Unakumbuka ile time nilikwambia nani msee fulani alinipigia tu kunjulia hali na sikuwa na expect out of the blues. Unakumbuka nikikushow? Manze hiyo kitu ilini siwezi sema kuwa amaze, but ilini shock in a way. Ilini shock juu nakumbuka hata hours later nikisema manze sikuamini nani anaweza nipigia kuniuliza uko
Exactly,
Niulize uko
fiti.
kwanza
fiti.
Yeah, true.
akukuuliza fit kama uko poa.
Kuuliza tu like it goes a long way.
Yeah.
Kuuliza tu msee uko fiti inammekia gade.
Yeah.
Genuinely, eh?
Bana, inakuwaga ni poa sana.
Genuinely. Unaweza endelea.
So
Mimi nataka akiniulizanga niko fiti niko like rada umse.
Wewe unadai how much?
Buda unadai je?
unataka aje?
Hata hujabai
So
Sema shida yako saa hii.
sure. Hujabai skill. Chorea chorea kata hapo.
the only issue yenye nimepatana nayo na story ya kuuliza msee ka ako fiti ni kwa sababu like we said, kila msee ako na battles ana fight left, right and center, unajua.
True.
Na saa ingine bana jo, you're an empty cup bana, and then msee amekwambia ngori, and then mi hakuna state yenye hunikatia kama state ya helplessness bana. Najua boy wangu anapitia kitu fulani na hakuna kitu
Kitu unaweza do.
Neza
naweza do, una get?
Unaweza fanya umsaidie.
bana.
And then a friend of ours ushindaga akisema ati if you have a problem, throw money at it, but kuna mangori zingine manze hakuna hata do isaidii.
True, true, true.
Walai.
Inafanyanga heart yangu like inaweza ni drain.
Kama nini tupe moja instance moja yenye hata ukapewa do after hiyo ngori imefanyika unasikiaga sawa tu, lakini bado inakuwa tu ishakukatia.
Like unasema ati mimi akinipea do.
Ngori gani sasa hata nikapiga do bado tu utasikia imekatia.
Boss, mi ukiniambia umegongewa bana, sasa ndakupea do kusaidia na nini?
Exactly.
Haya.
Na wewe
Kuna vitu mob, sina example, but kuna vitu mob ni the same way ile pleasure ya ati uko na stress, unaenda kukata maji, that short moment uko, alafu ukirudi sober,
Ukiniambia
Unarudi sober,
lakini
hiyo shida iko sagi kuisha.
imekuwa tricky.
Kuna pia hiyo shida nini pesa pia haiwezi maliza.
Exactly. Na pia
juu mimi sorry.
Itakuwa tu joy short lived.
ebu kama sahii ni msee niambie niaje, mi madhangu amekuwa terminally ill na sina job. Una get? So kama msee ako terminally ill, unajua hizo ni millions in hospital bills.
True.
Una get?
Hiyo huwezi help sana.
Huyu msee huwezi mduia kitu. Una get? Hata ukimpea chwani.
Haiwezi
Hizi
Unaona?
muokoa.
mwokolea.
Inasaidia but hai nini, ama msee tu akwambia tu familia yake ina fail, what do you do?
I solve your issue. True.
Ama maybe umelose msee. Msee mwenye ako dear kwako.
Yeah, true.
Exactly. So hiyo state ya kufeel so helpless, especially morio wangu ama tu hata mgaldem tu I care about you, ni fanya naogopa sana kuuliza msee ako aje, kwa sababu sasa akiniambia kitu kama hiyo ndadu nini?
Yeah, hizo ndio ukuirritate.
Mi sahii tayari niko na, yani my cup is so empty, sijui
Yeah.
Yeah, you can't pour from an empty cup.
na manze sasa ndamwambia nini, unaona?
Tamsaidia. Yeah.
Hizo ni vitu peke yake zinaweza fanya mi niogope kuuliza msee ako aje,
True.
But
Lakini sorry.
juu sijui
as much as tuna dwell on kujulia nini?
Kujulia sali.
Yeah. As in, that's the opposite of what I wanted to say. As in, pia sisi as much as tunapitia vitu mob, tunormalize pia kujulia wasee hali pia, unajua? Unaweza dhani maybe whatever you're going through, yani ni wewe tu, yani ni mwisho. Hiyo one phone call unaweza piga upate magnitude ya mse umepigia na umemjulia hali, huwezi jua alikuwa hata jimadi, alikuwa amefika mwisho.
Alikuwa jimade.
Na hiyo call ndio imefanya. So as much as tunataka ni tuone pia, let's normalize pia kujulia wasee hali nini. Yeah.
True. Juu nakumbuka
Niliona meme ingine ikisema ati when my friend is telling me what they are going through, alafu me seated there trying to think of something else that I'm going through too much, like ati ndo asifeel. Mbona watu weka awkwardness kwa, mbona una associate kufeel awkward na msee kushare something sad about their life? So hiyo meme ati ilikuwa ati pia mi najaribu kufikiria story yenye naweza mwambia ndo pia aone, ni equalize.
ndio equalize.
ni
Sijui because we are not therapists, si tunajuanga hiyo ndio technique. Like ile design ukiniambia, hey bro, manze jo mi nimegongewa, nakwambia unasema nini wewe? Mi mokoro wangu aligongewa. Like, hizo jo. Like, wacha nikwambie. Like hatunanga, like unajuanga hatunanga, tumelemewa, tumezaliwa kutokujuliwa hali hadi hatujuangi kureact kwa situation fulani.
Yeah. Hatutaki kusikia. Yeah.
So unataka ui counter attack ndio mse aone, kumbe agusi ngori ndo atulie. Like hiyo ndio.
Kuna mzee hata alisema all that education yenye tumepitia seko, shule, wapi, hakuna kitu yenye tuliwahi soma ya kusaidia. Like muri wako akikwambia kona noma, utafanya nini?
Empathy.
Like hakuna mahali tulifundishwa hiyo kitu. Ama syllabus ya nini ya Gen Z nini. Juu mimi sikumbuki mahali naambiwa
Hakuna
Haikuwa
empathy. Hata nimeisoma juzi nani empathy towards coworkers.
mahali bana, empathy ni ya juzi.
Like ndio nikikuja asubuhi kama nimevurugika nijaribu ku empathize na wengine wenye unaona.
Ndio ukuwe na ground fit ya kuwork.
So hakuna mahali yani hiyo education system mzima, yani mi siwezi, wallahi siwezi wasaidia. Kama si do tu nikukopesha ama nikutafutie do, mi sijui kitu nikikuhug ushaniita nani, unaona?
haikuwa factor in. Chichi.
Bana rada.
Unaona?
Ushaanza kuniaje we rada bosi.
So unaona? So sijui nikufanyie nini.
True.
Ushaniambia uko na mangori ni do, unaona?
Noma. Tuko ni kunoma sana, but at the end of the day mimi bado nitashindia nikiinsist we need to find people who really care about us.
So
Hata mabesti zetu. Ukiona jua huyu mjamaa juu kwa Ghana pia ananibeba udu. Lakini sitaki ati ushinde umeniulizia ndo nijue ni best yangu ati unaendeleaje bro nini. Zi, nitajua tu ni best yangu venye tu una behave venye una act, si ndio? But ikifika watu sana sana wenye tunataka jua tujaribu tu kutuangalia tu vizuri ni mabibi, mamdem tu.
Ni mabibi. Mabibi na.
Juu they are the only people wanatutuliza.
The only being.
Wewe unaulizanga mama kama ako poa?
Juu mimi hata ukakaa mkejani kwangu bro, hakuna kitu unaweza nipea nisikie vizuri kama mama akinipapasa kichwa, unaona?
Kweli. Wewe unamuulizanga?
Kifua ni nani mama?
Unaulizanga mama ako poa?
Lazima ukiingia kwa keja, hata wewe ukiingia kwa keja unaweza be mambo, umeshindaje leo, umekuwa poa?
Yeah. Yeah.
Hata nani, hata unasikia hata ushaanza kuuliza house help jo, rada. Unaona? Like
Kwanza by the way nilikuwa ni kama, oh, iza. Nakuja, sawa.
Jo kidogo ushaingia, sasa hi, how have you been? Unaangaliwaga hivi ameshashika slipo. Pigwa mdomo.
Juu, sawa.
Noma.
Bana. So mimi niki wind up na try tu kusema hivi.
Yeah.
Sisi as men we are si ati as much as saa zingine we are not really emotional, tuko na feelings, unaona? Na hata ni dakika mbili tu, hata sitaki hata uniambie vitu mingi, nataka tu uniulize, baby aje leo imekuaje, siku yako job imekuaje, imekuwa fiti?
Yeah.
Hivyo tu. Ukiniuliza hivyo, imagine wallet yangu nitakuwa naifungua daily. Juu unajua anasemanga unafaga like just be, have empathy. Na pia wewe kama chali have empathy na kila msee. Kila msee around you, pigia mama yako ocha. Mama yako jo muulize unaendeleaje, pigia mzae, pigia mabro. Pia wana go through something, unaona? Pigia mabeste zako once in a while. Usikuwe tu kazi yako ni kupiga ukiitisha do ama ukianza kuitisha mafavor, unaona? Hivyo inakuwa ni fiti. Tunafaa tukue wase wenye wanapendana na wako na empathy.
Very true. Very true.
Amen.
Yeah.
Asante, tunaenda kukanda pastor.
Yeah. Tuki
Mi ile kitu naweza sema na wase uko different, na kitu mi try sana ku try kuona ni kuread msee, kujua saa ile msee hayuko fiti.
Yeah.
Na of course sinaga solutions, but kitu mi huambia mtu, hata kuna Gen Z ashanojua, najua mi humwambia na kujaga na kuambia naona uko fiti, lakini itakuwa poa, kenye unapitia itakuwa tu fiti. Kama unahitaji usaidizi niambie. That's enough.
Yeah.
That's enough. Hiyo ni kitu na try as much as, kwa sababu mimi mwenyewe najuaga nikiwa na shida ile kitu naweza taka kusikia enye inaweza nionyesha yenyewe there's still hope. So usiwahi ogopa kusaidia msee, like usiwahi ogopa kusikiza msee ati juu juu utamsaidiaje. Sometimes just your presence there is enough. Na pia wewe mwenyewe ukiwa na issue usiwahi ogopa kuapproach msee, kuopen up.
True.
Kama uko na huyo msee in your life, inaweza kuwa hata si mtu wako kwa keja, inaweza kuwa si nani, inaweza kuwa si nani, whatever whatever, but we jua tu kudeal na wasee in the sense of mi huangalia kama we unaweza, kama kitu unaweza kuambia we mwenyewe unaweza ibeba, ama utakuwa stressed up more, ikuwe sasa tena bado ni burden kwangu, unaelewa?
Yeah.
So pia limit ni wapi unaenda kuongea, ni wapi unaenda kusema. Jua ile story nini Mlami alikuwa anasema ya kucompartmentalize ina make sense kwa sababu OG una dump on someone nini na how heavy it might weigh on them. Ina make sense.
That makes sense.
Aya, another final thing naweza sema, we mse unapitia kitu, usijifungie sana nayo. Huwezi kosa mtu around. Na as men we need to normalize talking. Tunakuwaga na coping mechanisms zingine za ufala, either kuisolate ama ku make jokes sana, kucheka cheka tu ufala, kusema niko poa, niko poa, na sahii unajua uko in the pits. Saa zingine call moja inaweza kusave. Ambia tu mse mmoja tu ukweli, hauwezi jua inaweza go a long way. Inaweza go a long way. Unaweza pata unapitia shida msee, ukimwambia yenyewe kusema ukweli, this and this is happening, OG the next thing atafanya kama itakutoa kwa hiyo shimo.
True.
So just no, hata kama si watu wengi, tafuta tu msee mmoja unaweza fungulia tu, hata useme roho, sema tu ukweli, ukweli tu, ukweli tu inatosha.
Roho.
Moja tu, msee mmoja.
Fungulie mguu.
Una ujinga sana.
Sasa zingine find a shoulder to lean on and a
We kwani we ngoja.
To ride on.
ride on.
Kwani we ndo ile nini ulikuwa unataka ile nani
Yeah, so me
Any
alikuwa anasema ile marriage fulani. Umesikia kenye mse amesema? Mimi nasema ufungulie mtu roho, anasema kufungulia na mguu.
Bana.
Shana gole chali anaenda kukisi hivi, huyo mdema anamlilia jua chali anaanza unajua sasa hizo anakuwa amekulilia hapa.
no.
Unaanza kucheza na unacheza na nini kwanza usikie. Ukiona amekubali, alienda kupea, alipigwa bali.
Haujiheshimu.
We are besties.
Je, bana majo mkoro amegeja lakini jo anadai kunidunda.
Yeah.
Hiyo si kitu ya kucheka jo.
Kweli.
So tukiwind up yangu actually ni advice kwa maboys.
Malizia jo, tupe na geti yako.
Si bado hakuna mse amefigure out hii life. Bado tunaiishi. So as we grow up, as we become young men, tujue expectations zetu in life, in society. As a man, kuna expectation mingi sana tumewekewa in life. So hiyo ni kitu tukae tukijua. Alafu kila mtu anapitia, kuna ngori zake. So ngori zako ukizipitia, you just try as much. Hii episode imekuwa ni ya talking. Tuanze kufamiliarize na kunormalize kuongea.
Kweli.
Alafu life ni yako bro. Uliingia kwa hii life solo, utatoka solo. So try and take full ownership of your life.
Yeah. Yeah.
Yeah, jaribu ku normalize jo, kani birthday usingoje expectation huko nje. Wewe jibambe. Si lazima ikuwe pia ni hiyo Christmas ama ni hiyo birthday. Treat yourself.
Yeah.
It doesn't have to be luxurious nini. Like, just do what Kenya nakubamba.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah. That's very important. So pia mimi
True.
Eka pool table kwa bed sitter.
nikimalizia.
Tuna appreciate. Please talk to somebody venye mmeambiwa na our brothers here. Na kama unasikia hauwezi ongea na msee, subscribe alafu tuongeleshe.
Yo, kwa DM zetu
Si tuka DM zetu.
Yeah.
tuko na friends kama ule best yetu mwenye alikuja kwa show. I
Yeah.
By the
believe hata kuna mse alisaidia kwa show.
Yes, yes, yes.
Unakumbuka? So we can always connect you to those people who can give you
Yes.
yes, he means a psychologist friend, not just a friend.
some advice.
True.
Yeah, we can connect you to them.
Yeah.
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 We appreciate wamama wanalia na kushaga meno hapo.
Mama, wana subscribe hapo chini. Umeona baadhi ya mama wamesubscribe, tumefika 2.9 subscribers sasa.
Mazee
Yeah, karibu kufika
Bana jo.
wameenda.
3,000.
Kwanza kidogo
Yeah.
Jo, ongea.
kidogo tutaanza kuitwa Shoro FM.
Bana, ongea na mama wenzako wa subscribe.
Chorea.
We umeanza mambo za uhuru sana.
Ndaongea nao.
So acha na mic bonga tu.
Zi. Nasikia tu kwanza bolingo nangae mapesa mabombo.
It's been nice majamaa.
Maliza shughuli jo.
Out.
Out, peace.